Waziri Mkuu wa Israeli Bwana Netanyahu ataelekea Marekani mwishoni mwa wiki. Anaelekea Marekani katika kile ambacho kimeandikwa na baadhi ya vyombo vya habari vya Israeli kuwa kwenda kuchochea kuni. Unaweza kusema hivyo, kwenda kuchochea kuni, au kile nadharia inakuja kama vile unajua, ukiwa unawinda halafu windo lako limekaribia kukamatika, mara ghafla unaanza kuhisi kuna kelele zinakuja kwa mbali, na hizi kelele zinazokuja kwa vyovyote zitamkimbiza huyu mnyama na siwezi kumpata. Kwa hiyo unafanya nini? Unarudi nyuma kwenda kuhakikisha unazuia zile kelele zisije zikaathiri windo lako. Unaweza kuhisi kusema hivyo. Netanyahu anaelekea Marekani mwishoni mwa wiki katika safari inaitwa ya dharura. Safari ya dharura ambayo vyombo vya habari vinasema ni kama vile Marekani imeziba masikio kidogo kuhusu Irani. Kuna harufu ya makubaliano ya upande mmoja ambayo Israeli inahisi kuwa kile kile alichokifanya Barack Obama na Trump anataka kukirudia. Ikanikumbusha aliyekuwa mshauri wa masuala ya kiusalama wa Joe Biden, Matthew Miller. Namkumbuka, mimi nilikuwa nipenda kumuita Plastic Face. Alisema baada ya Trump kuanzisha haya mazungumzo katika ile vurugu, mwanzo kabisa ile vurugu tunataka, kabla hata ile ya June, ile 12 days war, alisema Matthew Miller akasema hata kama Donald Trump anaanzisha mazungumzo na Iran na mazungumzo yakaja yakafanikiwa, anasema hawezi kupata makubaliano yoyote yatayozidi makubaliano ya Barack Obama. Hawezi kupata. Katika kile ambacho Donald Trump anasema kuwa alitaka makubaliano bora zaidi kwa sababu makubaliano ya awali yalikuwa yanamfaidisha sana Irani. Ndio hicho alisema. Sasa kwa nini Netanyahu anakwenda Marekani hivi sasa? Netanyahu anakwenda Marekani kwa mambo mengi. Nitajaribu kugusa baadhi yanayompeleka. Gazeti moja la Israeli limeandika, gazeti la Israel Hayom, gazeti la Hayom linaandika kuwa Netanyahu anakwenda kujaribu kuirejesha fursa ambayo iko mbele yao, yani kujaribu kumshawishi Donald Trump kubadili mawazo, kwa sababu inaonekana kuwa nguvu ya AIPAC ndani ya Marekani ni kama inataka kuelemewa kubadili mawazo na fikra za Donald Trump kuelekea Mashariki ya Kati. Unajua AIPAC nguvu yao ndani, wale wazayuni wa ndani Marekani, wao husukuma ajenda zao. Sasa ni kama vile ajenda haziendi. Sasa hii ziara inakwenda haraka kwa sababu awali Marekani alisema tunazungumza nyuklia, Irani wakasema tunazungumza nyuklia, toni ikabadilika katikati. Marco Rubio akasema tunazungumza vyote, Irani wakasema hatuzungumzi vyote. Mazungumzo yaliyomalizika Muscat yalizungumza kuhusu nyuklia pekee, lakini kauli iliyotolewa na White House kwa niaba ya Trump na hata Trump alipokuja kusema mwenyewe kuwa tumeenda kwenye mazungumzo mazuri sana, hiyo ndio imewastua Israeli. Mazuri vipi? Yaani unatusema tumekwenda kwenye mazungumzo mazuri gani? Haliyekuwa haya mazungumzo wetu tumekwenda tumezungumza kitu kimoja, nyuklia, na sisi kwenye listi yetu kuna nyuklia, kuna makombora, kuna urani iliyorutubishwa, kuna proxy. Halafu unasema tumezungumza mazungumzo mazuri. Mazungumzo mazuri yepi? Netanyahu inabidi aende sasa kwa bwana Trump kumwambia kuwa ndugu yangu, unaniangusha. Unaniangusha kwa sababu sio hayo tunayokusudia kufanya. Sisi tumefanya mission nyingi, kama vile Macron aliwahi kumkumbusha, tumefanya mission nyingi, tukutane pembeni tuzungumze. Hii itakuwa ni ziara ya 7 tangu Donald Trump airudi ofisini mara ya pili na Netanyahu kukutana naye katika mazungumzo. Itakuwa ni ziara ya 7. Anakuwa ni kiongozi wa kwanza duniani ambaye amekutana mara nyingi zaidi na Donald Trump. Huyo ni Netanyahu. Kwa nini gazeti linasema ni fursa? Nilishawahi kuyazungumza nyuma nikawaambia kuwa kwa kiongozi yoyote mwenye akili Trump ni fursa. Ndio maana nikawaambia mgogoro wa Urusi Ukraine ni mgumu kwa sababu Trump ni fursa. Trump akiwa upande wako atakupa, atakupa, atakupa zaidi. Akiwa upande wako atakupa, atakupa, atakupa. Trump alikwisha ipa na kuipa na kuipa Israeli. Yeye husema kuwa hakuna rais yoyote wa Marekani amewahi kufanya niliyoyafanya mimi kwa Israeli. Mimi hapo napiga mstari kabisa, nasema ni kweli.
Hakuna rais wa Marekani yoyote ambaye amewapa Waisraeli kuzidi Donald Trump. 2018 alipoingia madarakani, alienda kuvunja sheria ambayo sasa sheria ya kimataifa mpaka sasa haitambui, kuweka kuhamisha Jerusalem, na Donald Trump akasema Jerusalem itakuwa ni mji mkuu wa Israeli, kitu ambacho ukirudi nyuma kwenye makubaliano yote kuanzia azimio namba 181 la 1947 ambalo lilianzisha kitu kinaitwa State of Israel, Jerusalem hakupewa Israeli, wala Jerusalem hawakupewa Wapalestina. Jerusalem iliachwa. Donald Trump mwaka 2018 anasema tunatambua Jerusalem kuwa ni mji mkuu wa Israeli, na akahamisha balozi ya Marekani ikaenda Jerusalem, na baadhi ya nchi za kiafidhina zikafuata mstari huu wa Donald Trump. Ukienda kupekua kule UN kwenye zile chata zao, ukienda kuangalia utaona kugundua kuwa UN hawatambui kama Jerusalem ni mji mkuu wa Israeli. Sheria za kimataifa hazitambui. Lakini Donald Trump alienda akawapa Israeli Golan Heights, milima ya Golani. Ukienda kwenye makabrasha ya UN ukaenda kupekua, watakwambia hii ni milima mali ya Syria ambayo inakaliwa. Israel alichukua kwenye miaka ya 70s kule wakati wa mzozo, akaenda kuikalia. Kwa hiyo sheria ya kimataifa still inatambua kuwa Golani ni mali ya Syria, sio ya Israeli. Lakini Donald Trump alikwenda akasema Golan ni mali ya Israeli, lakini kuwapa zaidi, kwa sababu Donald Trump akaenda akavunja makubaliano yaliyosainiwa na Barack Obama. Haya sasa yanawarudisha mezani, yanaitwa JCPOA. Alienda akayavunja. Kuwapa zaidi, alimuua Kasim Suleimani kwa maagizo ya Israeli. Trump akaidhinisha mashambulizi 2020 Januari pale kwenye uwanja wa ndege wa Baghdadi. Donald Trump akaidhinisha drone za Marekani zifanye kazi, zikamshambulia Jenerali Kasim Suleimani aliyekuwa boss na kiongozi wa Al-Quds ya Iran, kifo ambacho Wairani kimewauma sana kwa miaka mingi. Kwa hiyo aliidhinisha auawe 2020 akiwa na Abu Mahdi al-Muhandis wakauawa, kiongozi wa Kataib Hizbillah. Trump ndio rais pekee ambaye ameishambulia Iran toka 1979, yani toka Iran wafanye mapinduzi ya Kiislamu hajawahi rais wa Marekani kwenda kuishambulia Irani zaidi wakati ule kina Jimmy Carter mwanzoni, wakati huo ndio ilikuwa mapinduzi baada ya kutekwa na nini, walitaka kufanya uvamizi, lakini toka miaka hiyo hakuna rais wa Marekani ambaye amewahi kuidhinisha kwenda kuishambulia Iran, lakini Donald Trump amefanya hivyo kwa niaba ya Israeli. Anaposema amewapa, amewapa, amewapa zaidi, amewapa zaidi, ni kweli amewapa sana. Sasa Netanyahu kaishaenda Marekani mara sita, sijui mara ngapi, kaisha mshawishi Donald Trump. Upande wa pili washirika wake wa AIPAC wenyewe wakacheza na faili za Epstein, wakaanza kumchezesha Donald Trump arudi kwenye njia. Trump naweza kusema akajaa. Alivyojaa amepeleka vikosi vya Marekani, na hili ni jingine. Hakuna rais wa Marekani ambaye amewahi kuizingira Irani kwa kupeleka vikosi kama hivi Donald Trump kafanya. Kwa hiyo Israeli wamemshawishi vya kutosha Donald Trump, yani ni wameona, yani ile gazeti linavyosema kuwa kupoteza fursa ndio hii, kuwa unawezaje kuipoteza fursa hii? Kwa sababu hauwezi ukaipata tena, yani lini itarudi? Kurudi kwake ni vigumu. Katika kipindi ambacho Israeli wanaamini kuwa Irani ni dhaifu sana, Irani kipindi hiki hawezi kutoboa, Irani anaweza kupambana, yani Marekani alipofikia anaweza akaimaliza hii ngwe na kila kitu tukaondoka na hili jinamizi, lakini kusaini makubaliano ya nyuklia pekee, kuubakisha utawala wa mamula uwepo, halafu future ya Israeli iko wapi? Israeli anaona kupoteza kukubwa sana hapa, yani hapa ni kifo na roho, kifo na roho. Sasa tayari umemshawishi Donald Trump, kaleta askari wa kutosha, tayari kuna ishara, tayari Israeli wameshapeleka. Kama fitna ni fitna kweli kweli, manake bosi wa Shin Bet alikwenda hivi juzi juzi akapeleka kule ushahidi wa kijasusi ambao wanasema ushahidi wetu wa kijasusi ambao tumeuleta, yaani sisi tumeshafanya tathmini za kutosha, tumekuletea kuwa safari hii ukigusa hapa sisi tutasaidia hapa, waandamanaji tumeshawaandaa ndani ya nchi, tutawalipua, watakuja hapa, kuna mawakala wetu tumewaweka kila sehemu wanakuwa. Sasa Donald Trump kutaka kuonyesha kuwa MAGA wanamuelemea ndani ya Israeli, Netanyahu inabidi aende Marekani kujaribu kuchomeka tena fuse upya kama Marekani anaweza kurejea kwenye hili. Unajua kuna ile Israeli anasema taingia vitani peke yangu, Yani hatutojali Marekani anafanya nini, sisi tutapigana wenyewe. Wangekuwa na hiyo jeuri wangeshaifanya siku nyingi, lakini hawawezi bila Marekani. Nadhani Trump alipiga mstari kwenye mkutano wa Davos juzi aliposema kuwa huyu Netanyahu asikae kujisifia kwa mifumo sijui ya Gold Dome ile tumeiweka sisi, au mifumo ya ulinzi yote ile ni ya Kimarekani. Silaha anazotumia Israel ni za Marekani. Kwa hiyo Netanyahu asijisifu kwa sababu ndio walikuwa wao wametangaza kuwa mfumo wa kwanza wa kisasa duniani utakuwa wa kwao, na Trump akaambia wewe wa kwako wapi bwana, mfumo wa kwetu sisi Marekani huo, wewe tumekuweka tu hapo jina ili ukue na wewe tu uwe mkubwa tu uwe. Kwa hiyo yani kuna wakati unatembelea hiyo kitu kinaitwa Marekani, lakini alituambia Donald Trump kuwa si Israel mwenye kufanya. Kwa hiyo Israel hawezi kuivamia Irani. Israel hana uwezo wa kuivamia Irani peke yake, isipokuwa lazima kuwe kuna backup ya Marekani. Kwa hiyo ile tishio la kusema tutashambulia wenyewe, wala asingeomba ruhusa, angeshashambulia. Mbona anawapiga Lebanon? Mbona anapiga Syria? Mbona anapiga nchi zingine? Hahitaji hata ruhusa ya Marekani. Atafanya hivyo mashambulizi, anashambulia Yemen, hahitaji ruhusa ya Marekani. Lakini inapokuja swala la Iran ni lazima urudi kwa Marekani. Sasa waziri wa kigeni wa Irani Abbas Araghchi jana alikuwa anaongea na vyombo vya habari. Nimesikia alikuwa akizungumza na Al Jazeera, anasema kuwa hakuna nchi duniani, sio Marekani, sio yoyote, atakaye tuzuia kuendelea kurutubisha urani. Yaani swala la urani ni swala letu la haki yetu, haijalishi tutapambana na kipi, tuko tayari kuingia vitani kibidi, lakini sisi hatuwezi kusimamisha urutubishaji wa urani ambao ni haki yetu. Aishasema hivyo. Sasa Netanyahu anakwenda kumshawishi Trump kuwa hii fursa unaipata wapi? Hebu fikiria marais wangapi wa Marekani wamepita. Rais gani wa Marekani alikuwa anaruhusu kuipa Israel green light without red light? Ni Trump peke yake. Obama alikuwa haelewani na Netanyahu, na mara nyingi huwa napenda kuambia Netanyahu ni mmoja wa viongozi wako smart sana hapa, kwa usmati ule wa ulaghai, yani usmati wa ufisadi, au tuseme usmati wa kufanya mambo. Hapa Netanyahu yuko. Mara nyingi viongozi wengi wa Marekani waliokuja pale White House, wengi aliwazidi akili, wengi anawazidi akili, kwa sababu wakati wao wanakuja pale, ye mipango yote anaijua. Yani kuna viongozi wanaingia pale wanayakuta mambo White House, Netanyahu anayajua siku nyingi, yuko zaidi ya miaka 20 tangu mwaka 2000 yeye yuko waziri mkuu, anatoka anarudi, anaingia anatoka anarudi, anaingia anatoka anarudi. Kwa hiyo unaweza kusema kuwa yuko kwenye siasa ya Israeli kwa miaka zaidi ya 25. Pale White House kila anayekuja kuingia na kutoka, yeye anayajua mengi ya White House kuzidi hata hao viongozi ambao wanakuja wanakaa miaka minne minne minane unatoka, yanakuja mapya, yeye anayajua, anayajua mengi. Ndio maana hata pale anawayumbisha, ila Barack Obama peke yake ndo aliweza kupambana naye na kumzidi kwa akili na vingine. Ndio maana Obama alikuwa anaweza kufanya maamuzi yake bila kuingiliwa, na ndio maana Obama alichukiwa sana na mashirika kama ya AIPAC, alichukiwa sana na mashirika mengi ambayo ya Wazayuni ndani ya Marekani, kwa sababu ya kidogo alikuwa hawatembei kwenye njia moja, licha ya kuwa kuna mengi aliyafanya pia na yeye kwa niaba ya Israeli, ikiwemo kuingia Libya na kumuondoa Gaddafi na kufanya mashambulizi baadhi ya nchi, lakini kuna mambo alikuwa hakubaliani. Sasa Donald Trump ni fursa, fursa, fursa kuliko Netanyahu anakwenda kujaribu sasa kurejesha ile fursa ambayo unahisi kuwa mbona kama imepotea, hii fursa tunairejeshaje? Kwa hiyo ndio kinachompeleka hivi sasa kwenda kujaribu ku back up kama kutakuwa na uwezekano wowote wa Marekani kubadili mwelekeo au Marekani kubadili mawazo yake kuweza kurejea kwenye vita ambayo wanaona kuwa, kwa sababu makubaliano yoyote ya Marekani na Irani itakuwa ina ishara kuwa mwisho wa Israeli kwa hivi sasa, makubaliano ambayo yatamuimarisha sana Irani. Halafu Israeli anawaza kuwa tutakwenda mpaka lini katika haya, katika kipindi ambacho tunaona kuwa tuimalize hii kazi. Wakati huo huo ni kampeni kubwa ya uchaguzi kuelekea, kwa sababu hata tukipigana Marekani atasimamisha vita, hatuwezi tukaendelea sana, halafu sisi tutatangaza kuwa tumeshinda, halafu tutarudi kwenye kampeni za uchaguzi, tutashinda hiyo game kwa sababu vyombo vyetu vya magharibi tunavidhibiti. Jamani, asanteni.